Karibu tena Pop Recaps, na leo tunaendelea na sehemu ya pili ya simulizi hili la kusisimua. Baada ya Gamin kuanzisha kikundi chake cha kujifunza na kukabiliana na maadui hatari, sasa changamoto mpya na mapambano makubwa zaidi yanaanza. Siku iliyofuata, mtu anatuma ujumbe akisema kwamba anataka kujiunga na kikundi cha kujifunza. Gamin anakimbia kwa furaha kuelekea darasa la kikundi kingine, lakini anarudi nyuma mara moja anapoona limejaa wasichana. Zaidi ya hayo, hana hata wazo Jiu ni nani. Kisha msichana mwenye nywele zilizojikunja analitaja jina lake, na Sehyeon anapomtambua anamsisitiza Gamin waondoke haraka kwa sababu yeye ni dada pacha wa Pi Han Ul. Ghafla vurugu zinazuka ndani ya darasa. Wasichana kadhaa wanamnyanyasa Jiu na rafiki yake Lee Ji-won. Wanadhihaki ratiba yake ya kusoma, wanaikanyaga na hata wanaitemea Big G. Gamin anaidaka haraka na badala ya kukasirika anaisifu ratiba hiyo. Wakati huo huo, Yu Jin Woo kutoka idara ya nidhamu anaingia akisema kwamba Jiu ni mpenzi wake na anatishia kumwadhibu kwa kuzungumza na wavulana wengine. Wakati huo, Gamin anamrushia Big G usoni. Mapigano yanakaribia kuanza, lakini mwalimu mmoja anatokea na kuwazuia. Hata hivyo, kujihusisha na idara ya nidhamu kunaweza kuiletea kikundi cha kujifunza matatizo yasiyoisha. Kisha Lee Ji-won anatokea na anakiri kwamba ndiye aliyetuma ombi kwa niaba ya Jiu, akitumaini kumlinda dhidi ya unyanyasaji. Yeye ni mwanafunzi aliyehamia shule hiyo ambaye kwa bahati mbaya alimkosea msichana mwenye nywele zilizojikunja na akaishia kuwa lengo lake. Jiu alimlinda na ndiyo maana msichana huyo akaanza kumwekea chuki. Zaidi ya hayo, kaka yake Pi Han Ul alipoteza kitu muhimu alipokuwa akifanya kazi ya muda. Gu Min alikubali kumkopesha pesa, lakini baadaye akamwamuru aibe katika duka la bidhaa za kila siku na akarekodi kila kitu. Tangu wakati huo amekuwa akimtishia Jiu kwa video hiyo na kujifanya kuwa ni mpenzi wake. Kwa kuwa Lee Ji-won yuko karibu kuhamia shule nyingine, anawasihi Gamin na Sehyeon wamsaidie kufuta video hiyo. Sehyeon anapata wasiwasi kwa sababu video hiyo iko katika ofisi ya idara ya nidhamu, lakini anaposikia hivyo, Gamin haonyeshi hofu. Anajificha ndani ya kabati la ofisi hiyo na kugundua kwamba Gu Min ndiye aliyemwibia Pi Han Ul. Hata hivyo, akili iliyopanga kila kitu nyuma ya tukio hilo ni Baek Jang-won. Wakati huo huo, mwalimu Lee Han-kyung anamuita Baek Jang-won ofisini kwake na kugundua kile alichokifanya. Yeye hakatai na anasema kwamba ndiye mwalimu wa kuvutia zaidi ambaye amewahi kumfahamu. Kwa upande mwingine, Gamin anaamua kuchukua hatua. Anapoiona USB imeunganishwa kwenye kompyuta ya michezo, anamruhusu Yu Jin-woo amshike miguu kwa makusudi. Kisha anasonga polepole kuelekea kwenye kompyuta na kuichukua USB. Baada ya hapo anasimama, anamwangusha Gu Min kwa ustadi, lakini anakutana na wavulana wengine watatu. Ingawa yuko kwenye hali ya kushindwa na wanamzuia kusogea, bado anaendelea kuishikilia USB kwa nguvu. Kisha Yu Jin-woo anaamua kupakia video hiyo mtandaoni ili kuharibu maisha ya Jiwoo. Nje, Sehyeon na Lee Ji-won wanapanga jinsi ya kumwokoa Gamin. Jiwoo anayepita karibu anasikia mpango huo na anaamua kujiunga nao. Ghafla, Gamin analipiga teke mlango na kukimbia akiwa amebeba kompyuta, lakini anajikwaa. Kompyuta inateleza moja kwa moja hadi miguuni mwa Sehyeon. Gamin anawazuia wanaomfukuza huku Sehyeon akikimbia kuelekea juu ya paa akiwa na kompyuta hiyo. Yu Jin-woo anamshinikiza amkabidhi. Anapoona hakuna mtu chini, Sehyeon anaitupa chini. Yu Jin-woo anakaribia kumshambulia, lakini Jiwoo anatokea na kumshinda kwa urahisi. Baada ya hapo, mwalimu mmoja anamchukua Gamin na USB inaanguka chini. Baek Jang-won anaiona na kujaribu kuiokota, lakini msichana mwenye nywele zilizojikunja anaipokonya na kusema kwamba atamrudishia Gu Min. Kwa mara ya kwanza, Lee Ji-won ambaye huwa kimya anapoteza utulivu, anakabiliana naye na kuichukua tena USB. Jiwoo anamsifu kwa ujasiri wake na kumsaidia kusimama. Wakati huo, Pi Han Ul anatokea. Baek Jang-won alikuwa tayari amemweleza ukweli na kumpa kisu, akimshawishi amuue Yu Jin-woo. Katikati ya hali hiyo ya hatari, mwalimu Lee Han-kyung anazuia shambulio hilo kwa mwili wake mwenyewe. Lee Han-kyung alikuwa amechunguza maisha ya zamani ya Pi Han Ul na alijua kwamba aliishi pamoja na Jiwoo. Pia alielewa kwamba ili kuendelea na masomo yake, alifanya kazi huku akiendelea kuhudhuria shule. Ndiyo maana anajaribu kumfariji na kumhakikishia kwamba atamsaidia. Gamin anampeleka haraka mwalimu hospitalini na kwa bahati nzuri jeraha lake halikuwa baya. Jiwoo anaomba msamaha kwa niaba ya kaka yake. Kisha Lee Han-kyung anatumia nafasi hiyo kumwalika kujiunga na kikundi cha kujifunza. Lee Ji-won pia anaamua kutuhamia shule nyingine na anaomba kujiunga. Baada ya kuhisi msaada huo kwa mara ya kwanza, Jiwoo hatimaye anakubali kuwa sehemu ya kikundi.
Wakati huo huo, Pi Han-ul anapelekwa kwenye kituo cha vijana. Kwa upande mwingine, Baek Jang-won anakamatwa na polisi, ingawa anaachiwa huru haraka. Siku iliyofuata, mtu anatokea akiomba kukutana ana kwa ana na Gamin. Habari kwamba idara ya nidhamu imeshindwa zinasababisha msisimko mkubwa na uvumi unaanza kuenea shule nzima, ukisema kwamba Gamin anataka kuitawala shule nzima. Wa kwanza kumpa changamoto ni Kim Se-hyun, mwanafunzi namba 1 wa mwaka wa pili. Gamin hataki kumpa umuhimu, lakini anapoona anararua ombi la Lee Jun la kujiunga na kikundi cha kujifunza, anaruka mara moja na kumwangusha kwa ngumi moja. Lee Jun amependa kupigana tangu akiwa mtoto, lakini siku zote amekuwa akishindwa. Mwanzoni anadhani mwili wake ni dhaifu sana, hivyo anaanza kufanya mazoezi ya kuongeza uwezo wa mapafu kwa kuvaa nguo nyepesi wakati wa baridi. Hata hivyo, bado wanaendelea kumpiga. Kisha anaamini kwamba hajitahidi vya kutosha, hivyo anaongeza kiwango cha mazoezi yake. Hata anafanya mazoezi darasani na kwenye basi, lakini matokeo hayabadiliki. Siku moja anasikia kwamba kama anataka kuwa na nguvu zaidi, lazima ajiunge na shule ya ufundi. Ndipo matumaini yake yanarudi na anajiandikisha katika shule hiyo. Huko anajifunza mbinu nyingi za mapigano na anapanda kutoka nafasi ya 173 hadi nafasi ya 17 kwenye orodha ya jumla. Hata hivyo, kuanzia wakati huo, ajitahidi kadiri gani, nafasi yake haisongi tena. Baada ya kuona pambano kati ya Gamin na Pi Han-ul, Lee Jun anataka kujiunga na kikundi cha kujifunza, lakini Gamin anamkataa kwa sababu anatambua kwamba anataka tu kuboresha nafasi yake kwenye mapigano. Kisha Lee Jun anahakikisha kwamba atajikita kwenye masomo. Ili kuthibitisha azimio lake, Gamin anamwachia mtihani ambao lazima amalize kabla hawajarudi. Wakati Lee Jun anauchukua kwa uzito, mwanaume mwenye michoro ya tatuu anatokea ghafla. Anakagua mtihani huo, anamchanganya na Gamin na kumwambia amfuate kwa jaribio jingine. Wote wawili wanafika kwenye gala lililo mbali. Huko mwanaume huyo anaeleza kwamba yeye ni msajili wa familia ya YB na kwamba anatafuta wapiganaji wa akiba. Ni wanafunzi watatu bora tu kutoka kila shule wanaoweza kushiriki kwenye jaribio hilo. Ikiwa Lee Jun atawashinda wapinzani watatu na kuchukua ufunguo wa gari ulioko juu ya kofia ya gari, atakuwa mpiganaji wa akiba na pia atabaki na gari hilo. Wakati huo huo, kila mtu anaamini kwamba Lee Jun ametoroka. Hata hivyo, Gamin anapoukagua mtihani, anatambua kwamba kuna jambo lisilo sawa. Si mpaka Park Geon-yeop anatokea ndipo anapogundua kwamba Lee Jun ametekwa na genge hilo. Msajili huyo anatambua haraka kwamba si Gamin na anaamua kumwadhibu. Wakati huo, Gamin anatokea akiwa na marafiki zake. Anainua mtihani na kutangaza kwamba Lee Jun amefaulu. Wanapoona hali mbaya ya mwenzao, wote wanajiandaa kupigana. Yu Jin-woo anashambulia kwanza na Park Gon-yeop anajiunga mara moja baadaye. Gamin anakunja mtihani kama kifaa na anatumia alichojifunza kumshinda mtu aliyekuwa na kisu. Kisha anamrukia msajili huyo, lakini mwisho wake anazidiwa. Hata walipounganisha nguvu zao watatu, wanapigwa vibaya sana. Hata hivyo, Gamin anapambana kusimama tena. Kisha anaamua kutumia mbinu hatari ambayo mjomba wake alikuwa amemkataza kuitumia. Anatumia shambulio hilo moja kwa moja mpaka ukuta unapasuka. Ghafla, gari linaondoka kwa kasi kubwa. Lee Jun anasimama mara moja na kulisukuma pembeni, huku Gamin akichukua hatua haraka kuzuia hatari. Baadaye, mvulana mwenye kofia anashuka kwenye gari na kumwalika Gamin ajiunge na familia ya YB. Gamin anakataa bila kusita, akiweka wazi kwamba anataka tu kusoma na kuingia chuo kikuu. Kisha mvulana mwenye kofia anamdhihaki Park Gon-yeop kwa kumuuliza kama alikwenda shuleni kwake kutoa pole au kwa ajili ya wosia. Park Gon-yeop anakasirika na anamfuata mara moja kwa pikipiki yake. Muda mfupi baadaye, polisi wanafika na kumkamata msajili huyo pamoja na watu wake. Kabla ya kuondoka, mpelelezi anamkabidhi Gamin kadi yake ya biashara na kuwashukuru kwa kusaidia kuwanasa majambazi hao. Waliporudi makao makuu, mvulana mwenye kofia anaisifu sana uwezo wa Gamin na kusema kwamba anavutia. Baek Jang-won pia anampa alama adimu ya nyota 4. Baada ya kupitia pamoja hali ya kutishia maisha, watano hao hatimaye wanaunda kikundi cha kujifunza. Ili kuwapa motisha, mwalimu Lee Han-kyung anaamua kuwapeleka kutembelea kikundi cha kujifunza cha shule nyingine.
Kisha wote wanavaa kwa mtindo wao bora na kutembea kwa kujiamini mjini Seoul. Wakifuata pendekezo la mwalimu Lee Han-kyung, wanatembelea shule iliyo nafasi ya kwanza, Manwol High.
Hata hivyo, Gamin anakosea na kwa bahati mbaya anaingia Munhak High, shule yenye matatizo iliyo jirani. Wakati akisubiri, Lee Jun anaamua kucheza ili kupunguza msongo pamoja na wanafunzi bora. Hata hivyo, msichana mmoja anajifanya mwenye kiburi na anaonekana hataki kuzungumza nao. Ji Woo anakaribia kugongana naye na mvulana mmoja anaeleza kwamba anafanya hivyo kwa sababu siku zote wananyanyaswa na wanafunzi wenye matatizo kutoka Munhak High. Wakati huo huo, mwanafunzi mmoja bora anatishwa. Ingawa wazazi wake wanampigia simu polisi, anajua kwamba baadaye kutakuwa na kisasi. Bila kujua, Gamin anaingia kwenye jengo lisilo sahihi na mara moja anazungukwa na wanyanyasaji kadhaa. Kisha anaupiga kizima moto ambacho kinaruka hewani. Mvulana mmoja aliyekuwa ndani anasikia kelele hiyo na anadhani kwamba wanampiga Gamin, lakini anapofungua mlango anawakuta wenzake wote wamelala chini. Mvulana aliyekuwa akitafuta pesa kwa ajili ya mama yake anamwona Gamin akiingia. Wakati huo, Sehyeon anampigia simu na kumwomba amuokoe mwanafunzi wa Munhak High. Mvulana huyo anasimama haraka na kumsisitiza Gamin aondoke mara moja. Wakati huo huo, mtu mwenye nguvu zaidi wa eneo hilo anatokea. Gamin anavua miwani yake kwa utulivu, anamrukia kwa nguvu zake zote na kumwangusha. Baadaye anamrudisha yule mvulana katika Manwol High, na kabla ya kuondoka, wanafanikiwa kubadilishana uzoefu wa kusoma na wanafunzi wengine. Wanafunzi bora wanaomba msamaha kwa dhati. Kisha mvulana huyo anamuita Gamin pembeni na kumuuliza kama anamkumbuka. Wote wawili walikuwa wanafunzi wenzao wakati wa sekondari. Wakati huo, Gamin alimwalika kujiunga na kikundi chake cha kujifunza, lakini yeye alimdhihaki. Ndiyo maana sasa anaomba msamaha kwa kiburi chake na anakiri kwamba Gamin anaweza kuwa namba moja shuleni hata nchini kote. Waliporudi shuleni, kikundi cha kujifunza hatimaye kinapata chumba chake cha shughuli. Ingawa sehemu hiyo iko katika hali mbaya sana, Gamin anaendelea kuwa na matumaini na anaanza kupanga muundo wa chumba. Kisha wote wanasafisha darasa pamoja mpaka linakuwa safi. Hata hivyo, Son Chol, mwanafunzi namba moja kwa alama, anatokea ili kuwachokoza, akiwaita wapumbavu wasio na akili. Gamin anazuia hasira yake na anaamua kumshinda kwa kupata alama nzuri. Mwalimu Lee Han Kyung anavutiwa na ujasiri wake, lakini anamuonya asije akawa mwenye kiburi. Baadaye anachambua nafasi zao darasani, isipokuwa Sehyeon ambaye anashika nafasi ya pili. Wengine wako kwenye viwango vya chini vya kati, lakini hata hivyo anawatia moyo wasikate tamaa kwa sababu wanaweza kufanikiwa ikiwa watafuata maelekezo yake kuanzia wakati huo. Baada ya masomo, Lee Jun anafichua kwamba alimuona mwalimu Lee Han Kyung akienda kumuona mkuu wa taaluma. Anataka kikao cha nidhamu ili Baek Jang-won aadhibiwe. Hata hivyo, mkuu huyo anashaka kama ataweza kufanikisha jambo hilo na anaamua kwanza kujaribu uwezo wake. Ikiwa kila mwanachama wa kikundi cha kujifunza atapanda nafasi 10, atakubali pendekezo lake. Kwa hiyo, mtihani huu wa muhula hautakuwa tu mashindano kati ya wanafunzi. Katikati ya yote hayo, Sehyeon anapokea simu na kuondoka kwa haraka. Baba yake anampigia kelele amwendee kwenye eneo la ujenzi. Akiwa amekasirika, ghafla anamsikia Shiwon akimuita. Wote wawili wana hisia za kimapenzi kwa kila mmoja. Wakiwa njiani, wanakutana na Son Chol pamoja na msichana mwenye nywele zilizojikunja. Sehyeon amezoea kunyanyaswa na hawezi kujitetea. Anaweza tu kutazama Son Chol akimchukua Shiwon. Wakati huo Gamin anawasili, anamwangusha Son Chol na kuzipiga teke simu zao ili kuziondoa. Sehyeon anaona aibu kwa sababu msichana anayempenda ameona udhaifu wake, hivyo anaondoka kimya kimya. Anapofika nyumbani, kama ilivyotarajiwa, baba yake anamkemea tena. Kisha anakimbia nje na kumkuta Gamin akimsubiri. Gamin alikuwa amesikia ugomvi huo na anamwambia aende nyumbani kwake. Hata hivyo, Sehyeon anapambana na kiburi chake, anakataa na kuondoka peke yake, lakini anashangazwa na Son Chol. Safari hii anakwepa mashambulizi yake yote na hata anajibu mapigo. Hapo ndipo sehemu ya pili inaishia. Usikose sehemu ya tatu inayokuja hivi karibuni kuona kama Gamin na kikundi chake wataweza kushinda changamoto zinazowasubiri. Ukipenda recap hii, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.